Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Kadhabat qaumu Lutin almursalin, watu wa Lut walifanya uharibifu mkubwa, walimpinga. Faqala lahum akhuhum Lut, Lut akawaambia ala tattaquna, mbona hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Allah amewaambia wanawake muwaoe, mnawaendea wanaume wenzenu, ala tattaqun. Zama hizo za Lut zipo katika nchi zetu, zipo yale yaliyofanyika miaka hiyo yapo leo. Ala tattaqun, takwa imekosekana. Ayuha alahibba, takwa ikikosekana katika nyoyo zetu tunakuwa zaidi ya wanyama, bali wanyama ni bora. Tunazitengeneza takwa, tuwe wacha Mungu. Kwa nini wanyama wanakuwa bora? Sikiliza Allah anasemaje, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Kama mtu ana moyo wa kuambiwa jambo zito la uchamungu alafu akalipotezea, kama mtu ana macho akaona maandishi yanavyosema bado akayapotezea, kama mtu amepewa masikio asikilize halafu asisikilize, Allah anasema ulaika kal an'am, ameweka tashbihi, hao ni kama wanyama, bal hum adallu, bali hao watu wanakuwa wamepotea zaidi. Wanyama inafika sehemu wana uchamungu mkubwa kuliko binadamu, kama tutakuwa hatuna takwa. Na tunaliona hilo, wale ambao hawajafungamana na amri za Allah, tunaona maisha yao ni zaidi ya wanyama. Salamu hawasalimiani, kutembeleana hawatembeleani, kila mmoja anaangalia nafsi yake na watoto wake na mke wake. Haya ndio maisha ya huko katika dunia iliyoendelea. Inafika wakati mtu anaweza akawa na uwawa kwa sababu sio ndugu yako, sio jamaa yako unayemfahamu, basi huna time naye na huwezi hata ukamzuia yule anayefanya hayo mauaji. Kwa sababu gani? Takwa hakuna, na ule ubinadamu unaondoka yauman baada yaumin, siku hadi siku, kwa kukosa takwa. Takwa ambayo Allah ametuhusia, Mtume ametuhusia, lakini vile vile pia wametuhusia na mitume waliotangulia wamehusia watu wao. Pale walipokengeuka, kichapo kiliwakuta na kisago kiliwakuta. Allah anaelezea, anasema Suleimani alikuwa na majeshi yake anatembea katika jangwa, lakini punde wadudu hawa wadogo ambao tunawakanyaga saa nyingine bila sababu yoyote na tunawaua, hawaonekani. Wadudu chungu hawa sisimizi. Wadudu chungu wako na msafara wao, na hakikisha kwamba hakuna mnyama wala ndege wala mdudu ambaye hana kiongozi ambaye anawaongoza. Mdudu yule kiongozi alipoona kwamba Suleimani anakuja na jeshi lake, mdudu chungu aliwaambia wadudu wenzake, hata idha atau ala wadi naml qalat namlatun ya ayuha namlu, sikilizeni jamaa zangu, udkhulu masakinakum, haraka ingieni kwenye mashimo yenu, Suleiman wa junudu, Suleimani sasa hivi atakukanyageni na jeshi lake, wa hum la yashuruna, alafu wao hawatuhisi chochote kama kuna kiumbe vimekanyaga. Angalia huruma ya wanyama, angalia mapenzi ya wanyama, wadudu wadogo hao. Sisi ukarimu wetu na utukufu wetu utapatikana kwa hili ambalo tunalizungumza na tunalijenga, likite sawasawa katika nyoyo zetu. Allah ametukirimu sisi sio kwa sababu ya kuwa na sura nzuri, la, sio kwa sababu ya kuwa na mali nyingi, la, sio kwa sababu tunatembea kwa miguu miwili, la. Allah ametukirimu kwa jambo kubwa la taqwa. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Utaifa hautosaidia kwamba mimi ni Mmarekani, mimi ni Mwingereza, mimi ni Msaudia, mimi ni Mwafrika. Utaifa hausaidii. Lugha yangu mimi ni lugha hii, yule ni lugha ile, haisaidii lugha. Allah anasema ana cancel vyote, anasema inna akramakum inda Allahi atqakum. Tunazungumzia takwa ambayo ndio topic yetu ya leo. Takwa imekosekana fi qulubina, takwa imekosekana fi hayatina, maisha yetu ya nje yamekosa takwa. Tunataka tuirudishe takwa ijikite katika nyoyo zetu, mpaka mwenzako akipata tatizo ulihisi ni la kwako. Hiyo ndio takwa. Mpaka ukisoma Qur'ani uisikie moyo wako unatikisika na hofu inaingia, hiyo ndio takwa. Lakini zama tulizonazo takwa ilipopungua mpaka yasoma Qur'ani tuendelee na hadithi zingine. Saa nyingine unaweza ukawa unasoma mwenyewe pia moyo uko mbali kabisa. Tunataka tuirudishe hiyo hali ili Allah Subhanahu wa Ta'ala ahadi yake aliyoahidi kwetu kwamba tukiwa na imani na tukiwa wacha Mungu atafungua baraka kutoka mbinguni na ardhini. Lakini Allah akasema walakin kadhabu, lakini watu wanapinga, watu hawataki. Allah anasema fa'akhadnahum bima kanu yaksibun, basi tunawachukulia na tunawaadhibu kwa yale matendo yao wanayofanya. Kwa hiyo Allah, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, Allah anakuletea mjumbe, anakwambia fanya hili usifanye hili, ili siku ukitiwa kwenye kitanzi usije ukajisingizia kwamba sikuambiwa.